Started ligi kwa kusuasua.
English eh? Nzuri.
Walianza kwa nusu mtu wa kawaida.
Umeimarisha.
Walianza kwa kuchechemea chechemea, lakini baadaye baada ya kufanya mabadiliko kwenye timu yao wakakaa sawa sawa sasa na kuanza kushinda michezo miwili. Kwa hiyo unaona kabisa unakwenda kucheza na timu ambayo ilianzia chini, sasa iko inakwenda juu. Na Simba of course tulianzia juu. Kwa hiyo tunakwenda kukutana wote mawinguni kupigania alama tatu.
Sawa, lakini mipango yenu ikoje katika huu mchezo? Kwa sababu tukiwatizama Azam FC ni kama wamewapania kweli kweli, kwa sababu katika ule mchezo upande wa Muungano, kombe la Muungano kwa New Amaan Complex, na mnakutana tena kwenye mchezo wa
Azam hawajawahi kuacha kutupania, lakini sikio halizidi kichwa na kudra haizidi uwezo. Wanapania kila siku, lakini mwisho siku Simba Sports Club kutokana na ukubwa na ubora wetu mara nyingi huwa tunapata ushindi. Mara ya mwisho kucheza na Azam FC Dar es Salaam tulimgonga bao 3-0. Mara ya mwisho kucheza na Azam FC tulimgonga bao 1-0 pale New Amaan Complex. Kwa hiyo hakuna sehemu salama kwa upande wake, chini moto, juu moto, katikati yani juu matando, chini koko. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo ni salama kwa Azam FC anapokuwa anacheza na Simba Sports Club. Na katika ligi mechi ya kwanza msimu uliopita ilikuwa ni sare bao 1-1 pale wapi kule Mwanza. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ni mechi ngumu, ni mechi ya wanaume hasa wanakwenda kukutana katika uwanja wa New Amaan Complex. Lakini yote kwa yote sisi tumejiandaa, tumejidhatiti na tunaamini katika mechi ngumu tutakwenda kupata matokeo insha Allah.
Semaji, sasa hivi mna wachezaji ambao wameanza kuimbwa mapema sana. Yule Mavambo watu walimchukulia poa, Ahoua walimchukulia poa, lakini sasa hivi tunaona ni miongoni mwa wachezaji wenu ambao wanaimbwa sana.
Kitu kimoja muhimu ni kwamba ukiwa Simba tu wewe ni star, haijalishi umecheza ama hapana. Yaani ukiwa tu Simba wewe ni star. Kama ambavyo unaniona mimi hapa ni star mkubwa sana nchi hii ya Tanzania.
Wewe star tu.
So kwa sababu tu ni Simba, inategemea sasa umeniweka katika range gani.
Namba ngapi tukisema kuweka na star ya wasemaji?
Yes. Mbingu na ardhi, wallahi ladhi, iko huku mbinguni mimi mbali mno.
Ah, umewacha mbali sana.
Kwa hiyo ukishakuwa tu Simba unakuwa ni star. Kwa hiyo wachezaji wetu wa Simba ni mastar, ni wachezaji wakubwa, wana hadhi kubwa kwa sababu wanachezea timu yenye hadhi, heshima na sifa kubwa ya Simba Sports Club. Achana na Debora Fernandes Mavambo ambaye dunia nzima inafurahi. Yaani kuna watu wanatamani Dibra ndo awe anacheza peke yake Simba, kwa sababu Dibra anafurahisha, anapokimbia anafurahisha, anapoondoka na mali anafurahisha, alafu sura yake imejaa tabasamu muda wote. Yaani hata ukinipa milioni 10 nikuletee picha ya Debora Fernandes Mavambo amenuna, siwezi kuipata. Ni smiling guy, lakini hii smile alikuwa anafanya Ulaya ubwela. Debora Fernandes Mavambo, kipenzi cha wana Simba.
Ah, kwa upande wa Ahoua
Ahoua ameanza kufanya kazi yake na yeye kwa utakatifu wa ubora wa hali ya juu sana. Ahoua anazidi. Unajua Kawa ni katoto nyinyi.
kumbe mdogo sana.
Ahoua.
Kwa hiyo sasa yule naye anacheka muda wote. Yaani
Umefanyaje?
nimemshangaa.
So umekuja hapa kuwachekechekea wachezaji wetu wengine. Kufanya vibaya.
Hapana, mimi si nimeangalia Media Day.
Usituharibie vijana. Ndio uje wachekechekee vijana wetu.
Ah, nimemwangalia. Yaani yeye mwenyewe tu anacheka tu muda. Sasa na mimi si unajua na mimi kucheka muda wote. Kwa hiyo na enjoy.
Unajirahisisha
Hapana, mimi si ndo nafurahia. Semaji najirahisisha wapi?
kwa Ahoua.
Ah.
Ana mke. Nakwambia.
Na mume.
Ahoua ni kijana mdogo sana. Bahati nzuri tu ni kwamba anajua mpira, lakini ni kijana mdogo mno. Sema ni very talented boy. Lakini anapozidi kuendelea sasa, yani ukimtazama kama anaona noma fulani hivi, kama ana aibu fulani hivi, hajafunguka vizuri Ahoua. Debora Fernandes Mavambo mpaka sasa amecheza kwa 15% ya ubora wake. Jean Charles Ahoua nakwambia amecheza kwa 10% ya ubora wake. Ikifika 25 tu joto litaongezeka Dar es Salaam.
Sasa ikifika 50 sitakuwa balaa.
Ndio itakuwa balaa kama tuko Oman, joto kali, watu watembee.
Maana kuna Abdulrazak Hamza yule. Anakuta dodo.
Sio dodo, tumenunua hela nyingi mno. Abdulrazak Hamza kusema kweli ni mchezaji ambaye Sijui ni mzungu. Kwanza sijampatia jina lake mpaka sasa Abdulrazak Hamza.
Jina lake au?
Kake sijampatia. Najua tuna SGR, tuna Kimondo,
Hivi Kimondo ni nani?
Kimondo Kijili Kelvin.
Oh, ndio.
Abdulrazak sijampatia bado. Sijampatia bado.
Labda tukusaidie kwa eneo gani, namna anavyocheza, muonekano wake.
Nani? Nitafanya mwenyewe kazi yangu. Mimi si nalipwa kwa ajili ya kazi hiyo. Nisaidie hiyo vipi? Yeah, Abdulrazak kusema kweli bana ni mchezaji ambaye anavutia sana kumtazama.
Mambo kusaidiana.
Mchezaji ambaye siku zile iliwabidi Ahli Tripoli wamuumize ili atoke wapate ahueni, kwa sababu walishaona kazi itakuwa ngumu. Lakini wasichokijua ni kwamba ukimtoa Abdulrazak Hamza anaingia Inspector Karaboue, yani shida ni juu ya shida, sijui umeelewa. Wakakutana na Inspector Karaboue, ngoma ikawa ngumu zaidi. Kwa hiyo kusema kweli, Simba Sports Club mwaka huu tumesajili vyuma kweli kweli.
Tuambie kuhusiana na mechi ambayo mmecheza ya kombe la shirikisho kule ugenini, mbele ya Kisumu bila kufunga dhidi ya Misri. Kila mmoja alikuwa anaripoti kulikuwa kuna fujo, jana semaji kazungumza kitu, lakini kwamba mambo yako shwari.
Ya, hatukutaka kuya entertain sana ili tusiwatengenezee hofu watu wetu. Of course walifanya vurugu, walirusharusha vyupa, wakashikashika na baadhi ya wachezaji wetu kwa maana ya kurushana hapa na pale. Mimi bahati nzuri hawakunishika kwa sababu wananiogopa, lakini yote kwa yote lile jambo lilikwisha, na sisi kama Simba Sports Club tukaandika taarifa kwenda mamlaka za soka Afrika ili waelewe tu ya kwamba kuna baadhi ya mazingira sio rafiki kwa mpira wa